Na mtazamaji, sasa kulingana na taarifa ambazo tumepokea ndani ya Bambika Media 254 awamu hii ni kwamba muungano wa Azimio la Umoja umeweza kutoa taarifa hii jioni ya leo kuweza kuambia Wakenya waweze kujitokeza siku ya Jumanne wiki ijayo, ikiwa ni tarehe 27, ambapo Azimio wanasema kwamba sasa wanataka Wakenya waweze kujitokeza pale maeneo ya Kamkunji ambapo watakuwa wanafanya mkutano na wenye wakazi wa hapa nchini Kenya ili kuhakikisha kwamba wananchi wanawasilisha malalamishi yao kwa serikali. Hii ni baada ya ule mswada wa kifedha wa mwaka 2023 kuweza kupitishwa bungeni, na sasa Azimio la Umoja kupitia kwa yule ambaye ni naibu kiongozi, namzungumzia Bi Martha Karua, ameweza kufunguka na kuweka peupe kwamba siku ya Jumanne watakuwa na mkutano mkubwa na wananchi, na wao kama Azimio la Umoja watakuwa wanatangaza mwelekeo wao kuhusiana na hatua ambayo watakuwa inaifanya. Hii ni baada ya ule mswada wa kifedha mwaka 2023 kuweza kupitishwa kwenye bunge la kitaifa. Kwa hivyo Azimio wamesema kwamba liwe liwalo, lazima waweze kuzungumza na wananchi, na wengi wa Wakenya wanasubiri endapo Azimio la Umoja watakuwa wanaandaa maandamano ama mambo yatakuwa namna gani. Lakini kwa sasa ni kwamba Azimio la Umoja wameweza kutoa taarifa hii kwamba wananchi waweze kujitokeza kwa wingi siku hii ya Jumanne ili waweze kufanya mkutano na wananchi, ambapo wananchi wataweza kuruhusiwa kuweza kuwasilisha malalamishi yao. Hii ni baada ya wabunge wa Azimio la Umoja kuweza kushindwa kupinga ule mswada wa kifedha mwaka 2023 kwenye bunge la kitaifa. Wacha niweze kupata maoni yako pale chini. Je, unafikiria kwamba ni msimamo upi ambao Azimio watakuwa wanauchukua wakati ambapo watakuwa wanafanya mkutano na wananchi?